Au alkahana au sihri au tanjim. Ikiwa kahana tutasoma, au alkihana tutasoma, au sihri au tanjim. Sihri kaelezea pia mbili, kwa tanjim ndio tutaelezea leo biidhnillah, au ghairi dhalika, au njia nyingine. وهذا الذي يحصل من بعض المشعوذين, na hili ndilo ambalo hupatikana kwa baadhi ya almushawidhin. Almushawid, neno almushawid asili yake ni muhtali, yule ambaye anadai uganga. Muhtali almuntahi si katika wao, lakini anadai. Na hapa makusudio yake anakusudia wale watu wa mazinga ya ombwe, sawa. Anakuonyesha kitu hiki, wewe ukaona hivi, lakini hakika iko hivi. Almushawidhin, almushawidhin والدجالين, الدجال الكذاب على صيغة المبالغة، الدجال الكذاب أو الكذابون وهم من الإخبار عن مكان الأشياء المفقودة, وكتوى خبار kuhusu vitu vilivyopotea, wal ashiya'i alghaiba, na vitu ambavyo havipo. Nakwenda namwambia mimi nimepotelewa na gari yangu au funguo yangu, kisha anafanya mambo yake, anakwambia kipo sehemu fulani. Hili halifai katika sheria isipokuwa kwa wajibu mmoja tu. Watu wa sunna wanapokuwa wakimithilisha mifano ambayo ipo kinyume na utaratibu, huwa wanaona haya kutoa ile kisa au habari, wanaona haya mpaka waelekeze katika masdari yake, sawa? Ndio tunaridhika sisi kwamba masdari tofauti na masufi wao watakupa habari ambayo akilini haingii wala hakupi masdari, yale ya kupanda mpapai na mfano mwingine. Na yule mlomsikia juzi namuita Uthman Michael, msikia yule Uthman Michael, nimsikia ile video yake anasema wanashekhe wao, ila nimesahau, aliuliza wanafunzi wake maji aliyoshewa Mtume alikwenda wapi? Shekhe auliza wanafunzi wake swali, wajibiwe siku nyingine. Basi wanafunzi wakaenda, mmoja wa wanafunzi akaota, akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakaa cha pembeni kuna mtu kasimama ana kandili kaishika. Umepata ile video eh? Kisha huyu akamuuliza Mtume, eti maji uliokoshewa wewe yamekwenda wapi? Akamwambia amuulize yule mwenye kandili. Mwenye kandili akamjibu, maji yale yalikuwa kishaosha na kwa mvuke, kisha anapanda juu, kisha ikanyesha mvua, kila tone lilipodondoka na ukajengwa msikiti. Hapa pale lilidondoka tone Masjid Aqsa mpaka jengo msikiti. Sasa asubuhi yule mwanafunzi akawa na shauku aulizwe lile swali apate ajibu, kwa sababu ndo kaota Mtume na fakhar. Lakini shehe hakuuliza. Baada ya kuuliza shekhe, itabidi mwanafunzi asemee, mbona shehe huulizi lile swali? Akamwambia basi ajibu, akamwambia, akaelezea ile habari. Akamuuliza, wewe kakusimulia nani? Akasema Mtume mwenyewe. Akamwambia muongo, sio Mtume mwenyewe. Sema kusimulia nani? Akakusimulia yule aliyebeba kandili. Namjua nani yule? Ndo mimi nilikuwa. Yaani yule shekhe alikuwa ndo yeye kajibu siku hiyo. Wewe kwa akili yako mtu mzima na maarifa yako utalikubali hili? Eh? Lakini wao ndo fahari kuzungumza, hawana masdar. Mimi nakupeni kisa leo kina masdar. Al-Imam Ibn Uthaymeen, Al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah amekiegemeza kisa hichi na amekisimulia kwenye kitabu chake Al-Qawl al-Mufid ala Kitab at-Tauhid, juu ya kadhia ya mwanamama fulani wakati wa masahaba katika ahdi ya Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Alikuwa huyu mwanamke ana jini akimsomesha, na hili sheria imeruhusu.
Kwamba anapokuja jini umsomeshe, msomeshe. Sheria hii limeruhusu, sawa, ambaye ni mwema unamsomesha, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowasomesha majini kama zilivyokuja aya, kadhalika zilivyokuja ahadith, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, na mfano wa aya kama hizo. Sasa siku moja pakawa na safari baina ya Umar ibn al-Khattab na masahaba wenziwe. Umar akachelewa kuja. Abdurrahman ibn Auf akawa kashaingia wasiwasi juu ya khalifa Amirul Mu'minin, kwa kashauriana watu wakamuomba yule mwanamke azungumze na yule mwanafunzi wake wa kijini, akawatafutia Umar yuko wapi. Sawa, akaenda na huyu mwanamke akamwagiza yule jini, akaenda kumtafuta Umar, kisha akarudi kuleta jawabu kwamba Umar yuko njiani, alikuwa anashughulikia ngamia wa sadaka sehemu fulani. Hili linajuzu katika sheria, lakini hakuna makubaliano ya kuchinja wala kukufuriwa Allah. Muungano waliokuwa nao ni muungano wa kidini, anamsomesha akichukua ilmu akinufaika na kuondoka. Na anasema ahlul ilm katika durusi za misikitini majini huwa wanahudhuria kisha wanaondoka. Na mwingine anamfuata mtu mustaqil amsomeshe. Haya ni thibiti kwa ahlul ilmi kama hao Sheikh Ibn Uthaymeen. Ukirejea kitabu hicho kisa utakiona kieleza.